Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Novemba 9, 2020. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze Mshike Mshike Viwanjani kwa kuangazia maandalizi ya timu ya taifa ya Tanzania kuelekea mechi ya kwenye kufuzu AFCON dhidi ya Tunisia. Kikosi cha timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars kimeendelea na mazoezi nchini Uturuki ambapo kimeweka kambi ya siku tatu kabla ya kuelekea nchini Tunisia kucheza mechi ya kundi J ya kuwania kufuzu kombe la mataifa Afrika mwaka 2020-2021 dhidi ya wenyeji Tunisia. Mchezo huu muhimu kwa Taifa Stars utachezwa Ijumaa hii Novemba 13 saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Wakiwa mazoezini, wachezaji wa Stars chini ya kocha mkuu Etienne Ndayiragije wameonyesha morali na utayari mkubwa wa kuchuana na vigogo hao wa kandanda kutoka kaskazini mwa Afrika. Na Taifa Stars nashika nafasi ya tatu kwenye kundi J ikiwa na alama 3, wakati vinara wa kundi hilo ni Tunisia wenye alama 6 na Guinea Equator ikiburuza mkia ikiwa haina alama hata moja. Na kuelekea mchezo huo hapa nyumbani, wachezaji wa zamani wa Taifa Stars wamesema mchezo dhidi ya Tunisia utakuwa mgumu, lakini wanaamini Stars itafanya vizuri kama kocha mkuu atakuwa na mpango sahihi, huku wachezaji wakijitoa kwa 100%.
Mchezo ni mgumu. Tunayo historia ya kucheza na timu za Waarabu, especially timu za Magharibi. Na Tunisi watu ambao wanacheza counter attack, lakini ni watu ambao wanacheza kwa mapana. Wana approach game wakiwa nyumbani huwa wanafunguka, tunasema wanacheza kwa mapana, lakini wakiwa ugenini huwa wanacheza most of the time wanafanya defensive. Kwa hiyo kwanza tujiandae kwenye hilo, lakini pia ni timu ambayo wachezaji wengi wana experience, wanatoka Europe tunajua, lakini hiyo sio sababu. Kwenye mpira sasa hivi umebadilika sana. Ninaamini vijana wetu wamejiandaa, ukiangalia wengi wametoka kwenye mikiki mikiki ya ligi. Hata hatimaye juzi tumeona wengine wakiwa wanacheza dabi mechi ya Tanzania. Tuna matumaini kwamba tutafanya vizuri, lakini discipline ni kitu muhimu sana na game approach dhidi ya mechi ya Tunis ni kitu muhimu sana. Kwenye mchezo wa nyumbani, ninachoweza kusema ni kwamba naomba wapenzi wa Tanzania wawe na passion na wajaribu kuwasupport wachezaji wetu. Imefika wakati sasa hivi wachezaji wetu wamekuwa wanaogopa kucheza mechi za nyumbani kwa sababu ya lawama, shutuma na kuweza kusomewa. Kwa hiyo tuwe Watanzania, tuwe wazalendo, tujitokeze, tuwashangilie, tuwape moyo, na mimi tutapata matokeo.
Taifa Stars tuna kazi kubwa sana. Tuna kazi kubwa sana. Tukienda kwa ile quality, wenzetu Tunisia kidogo wako juu zaidi ya Tanzania. Hata ukienda kwenye vile viwango vya soka vya Afrika, Tunisia wako juu sana, lakini tunajaribu kuangalia quality ya qualities. Taifa Stars tukubali tu kwamba tuna wachezaji wachache sana wanaocheza nje, na Tunisia ni nchi ambazo hata kama wachezaji wake hawachezi nje, lakini unajaribu kuangalia kwenye vilabu vyao facilities inakuwaje. Ni mchezaji ambaye anakuwa anafanya mazoezi sawa na mchezaji mwingine anayefanya mazoezi Ulaya. Kwa hiyo ni kwamba bado tuna kazi kubwa, pamoja na kwamba soka inaweza ikabadilika kutokana na mfumo wa mwalimu na jinsi atakavyo wasoma wapinzani. Inawezekana Taifa Stars tukaweza kufanya vizuri. Siwezi kusema kwamba naipa nafasi gani. Kama nilivyosema kwamba huu ni mpira. Taifa Stars nadhani mwalimu Ndayiragije lazima aende na plan. Aende na plan yake kuweza kupata ushindi au kutokupoteza ile mechi. Kwa hiyo ndo kitu ambacho naweza nikaona ambacho mwalimu anaenda kukifanya.
Mechi ngumu sana kwa sababu kwanza tunacheza away na watu tunaocheza nao ni watu wenye akili timamu. Sio kwamba sisi sio akili zetu timamu, lakini nikisema hivyo maana yake kwamba tayari walishatuzidi kwenye mipango mingi, lakini sisi tunategemea timu yetu na wachezaji wa nje akina Samatta, akina Msuva, ambao sasa hivi tunaambiwa Msuva yupo lakini Samatta ameumia, Thomas Ulimwengu hatokuwepo. Sasa kama ni kweli nguvu ile itapungua, lakini kwa wachezaji waliokuwepo naamini wanaweza wakaipambania nchi na Mwenyezi Mungu akitusaidia tunaweza tukafanya vizuri. Lakini niseme mechi itakuwa ngumu kwa sababu kwanza na wenyewe wanahitaji kushinda ili waende kwenye fainali ya hizo za AFCON. Kwa hiyo sio mechi ya kirahisi, ni mechi ngumu na mechi ambayo inatakiwa Watanzania tuombe dua sana Kwa sababu ya mazingira yenyewe ambayo yapo. Usually tunapocheza ugenini tunatakiwa tucheze, kwangu mimi huwa napenda kucheza sana 4-4-2 block system, kwamba tunafanya sana ulinzi kuliko kushambulia. Kushambulia tunacheza kwa kustukiza, lakini tukisema tufunguke kwa watu ambao wanacheza kwao, na unajua Waarabu hasa wa Tunis wana uwezo mkubwa sana, hilo linaweza likatusumbua. Lakini niseme najua mwalimu anaijua timu yake, japo tulipoteza kwa kufungwa goli moja na Burundi kwenye mechi ya kirafiki yenye kalenda ya FIFA, lakini naamini yale makosa ameyafuta, yani amerekebisha na wachezaji wanajua jukumu lao. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jitihada zetu na vijana wetu, kuna kitu tunaweza tukakifanya ambacho kila mtu anaweza akashangaa, kwa sababu mwisho wa siku mpira ni mchezo unaodunda. Linaweza likatokea watu jambo ambalo litawashangaza wasije kuamini kwamba sisi tumelifanya.
Arusha, viongozi na mashabiki wa soka mkoani humo wametakia mafanikio mema Taifa Stars katika mchezo wa Ijumaa dhidi ya Tunisia. Ramadhani Mvungi anaripoti zaidi.
Matumaini ya Watanzania yapo kwa kikosi cha wachezaji wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania, Taifa Stars, ambao watatupa karata yao dhidi ya kikosi cha Tunisia. Na hapa ni mkoani Arusha. Nimefika hapa katika eneo la uwanja Sheikh Amri Abeid kupata mtazamo wa mashabiki na wadau wa soka, ni kipi wanachokitazama katika mchezo ujao wa Stars.
Kikubwa tunaitakia timu yetu ya Taifa Stars ushindi wa kishindo kwenye mechi ya ugenini na mechi ya maredio. Sababu kubwa tunaweza tukashinda michezo, sababu ukijaribu kuangalia katika ukanda wa Afrika Mashariki, Tanzania tumekuwa juu sana. Sioni sababu yoyote ya hii michezo kupoteza na sisi kutokuqualify katika mashindano ya kimataifa, na ninaamini kwamba hii ni zamu yetu, twenzetu tena.
Mimi najua kikosi kitakachopata nafasi ni watu 11, lakini naomba niwaambie au watu 11, nchi yetu Tanzania nzima, kwa niaba yao mnakwenda kufanya kazi. Tunawaamini Watanzania na ndio maana mmepata hiyo fursa. Safari hii ni zamu yetu, tuendelee tena.
Nadhani kwamba ni jukumu kubwa la kocha wetu wa timu ya taifa Ndayiragije kuangalia ni kikosi gani bora ambacho kinaweza kupambana na mikiki mikiki ya timu ile ya Tunisia, kwa maana kwamba awe na mbinu njema ambazo zitakuwa sahihi kuhakikisha kwamba timu yetu angalau tutoke na sare. Naitakia heri na fanaka timu yetu ya taifa, ni zamu yetu, twenzetu tena.
Viwango vya wachezaji wa Tanzania wanaocheza ligi ya ndani, lakini hata wale wanaocheza ligi za kimataifa ndivyo vinavyowapa matumaini mashabiki wa soka hapa Arusha kuona kwamba Tunisia hawatoki dhidi ya Stars. Safari hii ni zamu yetu, twenzetu tena. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Mkoani Morogoro, kocha mkongwe wa mpira wa miguu John Simkoko ameeleza namna Stars inavyoweza kupata ushindi dhidi ya Tunisia.
Hatuwezi kusema vinginevyo zaidi ya timu yetu kuiombea heri iweze kufanya vizuri. Jambo ambalo lipo basi, kama ilivyo mwalimu, nadhani atakuwa katika mipango yake dhidi ya timu ya Tunisia. Tatizo ambalo mimi naliona ni kwamba tunakwenda kucheza na Tunisia. Tunisia iko kaskazini mwa Afrika. Sasa kama kungewezekana kupata michezo inayoelekea katika maeneo hayo ingekuwa bora zaidi, kwa sababu katika mchezo wa mpira kila zone ina namna yake ya kucheza. Kinyume cha hivyo basi tunaomba kila linalowezekana ili timu yetu iweze kushinda na kuweza kuqualify katika hatua nyingine. Timu ya taifa ni kwamba ina idadi maalum. Mwalimu anachagua wachezaji wake kutokana na muundo atakaofanya, ina idadi maalum. Kwa hiyo nadhani atakachokifanya hawezi kuwachukua wachezaji wote kabisa kwa sababu ya idadi, lakini nadhani amekushatilia mkazo au katilia maanani kwa wachezaji gani watakuwa muhimu kutuwakilisha kama nchi, kwa sababu wachezaji watakaokuwa wamechaguliwa moja kwa moja wanaowakilisha nchi. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni waweze kufanya vizuri ili waweze kufanikisha kufika sisi katika hatua inayofuata. Tuwe wazalendo manake, pamoja na mimi na wananchi wote wa Tanzania tuwe wazalendo katika timu yetu, kwa sababu bila kuwa mzalendo katika timu yako utakuwa mzalendo kwa nchi gani? Kwa sababu wewe Mtanzania uko hapa. Kwa hiyo naomba tu kila mtu aweze kuplay part kuona kwamba tunaisupport timu yetu ili iweze kufanya vizuri.
Mapema hii leo nimefanya mahojiano na mchambuzi wa michezo Azam TV James Samuel kuhusu mchezo wa Tunisia na Tanzania utakaochezwa Novemba 13.
Ni mchezo mgumu, lakini ni mchezo ambao utaenda kuamua. Unajua siku zote Ili uweze kufikia kwenye level kubwa lazima ukutane na mechi kubwa zenye ushindani, na mechi dhidi ya Tunisia ni mechi ambayo tunaihitaji kwa namna moja ama nyingine kuonesha kwamba tumepiga step kwa kiasi gani. Inawezekana tushakutana na timu ambazo ni kubwa kariba ya Tunisia na tukaweza tukapata matokeo whether ni away ama nyumbani. Kuna vitu viwili tu ambavyo vipo. Tunatakiwa kujitoa kwa nguvu zaidi ya wao kwa dakika zote 90. Tunatakiwa kuheshimu pia ubora aliokuwa nao mpinzani, kwa sababu nakumbuka Tunisia hapo hapo mchezo wetu uliopita dhidi ya Libya tulipoteza, lakini uliona namna ambavyo vijana walijitoa, mistake chache. Kwa hiyo masahihisho yaanzie kwenye ule mchezo, na naamini saizi kuna baadhi ya vijana ambao walianza kupewa nafasi kidogo kidogo watakuwa wamekomaa, na kinachonifurahisha zaidi ni kiu ama matamanio ya vijana wenyewe kutaka kufikia sehemu fulani, kwa sababu wameenda AFCON msimu uliopita, wameona namna ambavyo tournament kubwa inavyokuwa, na wengi wamekuwa na matamanio hata kupata tu ile nafasi ya kuitwa. Unaona kabisa namna ambavyo watu wana compete, unaona kabisa namna ambavyo watu wanajitoa wanapokuwa kwenye mazoezi kwenye mchezo huu.
Si mechi ya mtoano, ni mechi ya hatua ya makundi. Etienne Ndayiragije, kocha mkuu, na vijana wake wanapaswa kuingia na approach gani? Twende tukatafute walau sare ama tukapambane tupate zote tatu, na tukirejea hapa nyumbani tutafute zote tatu, ama tuingeje kama taifa kwenye mechi hii dhidi ya Tunis?
Tahadhari kubwa ni tahadhari kubwa ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Matokeo yote unaweza ukaona kwamba yanaweza yakawa hayatuvunji moyo wala hayatumalizi kwenye mchezo huo. Yani hapo sio mwisho, bado tutakuwa tuna nafasi ya kusogea zaidi, kwa sababu tayari tumeshacheza michezo kadhaa huko nyuma, michezo miwili, na katika michezo miwili tuliocheza tumepata pointi 3, tumepoteza mchezo mmoja. Idadi ya magoli tuko level, yani tumefunga mabao 3 na tumefungwa mabao 3. Ukiangalia mtu ambaye yuko juu yetu Libya ni mtu ambaye yeye kafungwa idadi kubwa ya magoli licha kwamba ametuzidi, yuko pale juu yetu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tunatakiwa twende tukakifanye kwenye huo mchezo, na moja kati ya kitu ambacho tunatakiwa tukifanye na kukitazama kwa jicho pevu kabisa ni kumheshimu Tunisia, kwa sababu pointi 6 alizokuwa nazo kwenye group hazijaje bahati mbaya. Yeye ni bora ukiangalia hata kwa ranking, experience players wako kwenye kikosi chake, ukiangalia uwezo wa mtu mmoja mmoja ni watu ambao wametuzidi kwa nani. Hata performance ukianza kufanya review ya tournament iliyopita ile AFCON ambayo wote tulikuwepo, Tunisia alifika stage ambayo si hatukuweza kuifika. Kwa siku zote kwenye mpira unapokutana na adui wa namna hii unaanza kumpa heshima yake kwanza. Tunachotakiwa ni kucover space, kujitoa kwa nguvu, na mwalimu nadhani anajua hilo, wachezaji wanajua hilo kwamba tunaenda kwenye mchezo ambao ni
Na mechi hii ya Tunisia na Tanzania itaonekana live kupitia ZBC2 channel ambayo ipo ndani ya kingamuzi cha Azam TV. Mimi naitwa Ahmed Ali, tutarejea. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike viwanjani, na sasa tugeukie usiku wa vitasa. Kuelekea usiku wa vitasa utakaofanyika Ijumaa hii ya Novemba 13 na kuonyesha mubashara na chaneli ya Azam Sports 2 HD, waandaaji wa pambano la Hassan Mwakinyo na Jose Carlos Paz wa Argentina na kampuni ya Jackson Group Sports wamesema kila kitu kinakwenda sawa na Watanzania watapata burudani ya kutosha.
Maandalizi kwa kweli yanaendelea vizuri tukiwa tunaelekea siku ya Ijumaa. Kitu muhimu zaidi ni kwamba main card ambaye ni Mwargentina ambaye Carlos Paz, yeye alishafika toka siku ya Alhamisi, yuko nchini na anakaa pale Hotel Coliseum na anafanyia mazoezi pale pale. Kingine cha pili ni kwamba tuna watu ambao wametoka Zambia wanapigana na dada yetu Zulfa, nao wanafika leo usiku. Vile vile usiku huu tuna ujio wa Zarika pamoja na bondia kutoka Kongo, naye anafika usiku huu. Tunaamini kabisa kwamba kesho mida ya saa 5 tutakuwa na press conference ambayo tutakuwa na mabondia wetu 8, red corner na blue corner. Tuna bendera zaidi ya 6, yaani bendera ya Argentina, bendera ya Tanzania, bendera ya Kenya, bendera ya Zimbabwe, bendera ya Zambia na moja na sawa ya Congo DRC zitakuwepo pale. Na pambano hili kwa kweli so far maandalizi yanaenda vizuri sana, na tuna ujio mwingine mkubwa sana. WBF President Ambaye ni Goldberg anakuja mwenyewe, anakuja kama msimamizi wa mechi na anakuja kuangalia mambo ya uendelevu wa boxing katika Tanzania na Afrika nzima, tunaweza tukafanya vipi na Jackson Group tujue tunaenda wapi. Kwa hiyo naye vile vile tunategemea atafika kesho na mtapata fursa ya kuongea naye vile vile na kumuona. Na siku ya mechi, ile mechi ya mkanda ya defense ya Mwakinyo akipigana na Paz, yeye ndio atakuwa msimamizi mkuu wa mechi hiyo. Kwa hiyo naondoa mambo yale ya nani alisimamia na kadhalika, kwa sababu rais mwenyewe ndo atakuwepo hapa anafanya hivyo.
Mabondia wa zamani mkoani Tanga pamoja na wadau wa ngumi wamesema wana imani kubwa na bondia Hassan Mwakinyo, wakidai ataibuka na ushindi kutokana na mazoezi anayofanya. Taarifa zaidi na Mara Mshedafa.
Kuelekea pambano la bondia Hassan Mwakinyo, nimezungumza na wadau wa ngumi wa mkoa huu wa Tanga ambao wametoa maoni yao kuelekea pambano hilo.
Kwa gemu ya Hassan Mwakinyo sita tuna wasiwasi naye kwa sababu ka training vizuri sana na vile vile kajirekebisha makosa yake. Unajua boxer hawezi kukosa makosa, kwa boxer yote anaweza kukosa makosa, lakini nadhani mara hii kajitahidi kujirekebisha mazoezi nini makosa yake. Nafikiri ushindi kwa Tanga kama kawaida yetu.
Pambano la Hasani litakuwa zuri sababu mpinzani wake mzuri na yeye pia ni mzuri. Kwa hiyo tutarajia kuona uondo mzuri, lakini mcheza kwao siku zote hutunzwa. Atulie sana, acheze ngumi, asikurupuke wala asisikize makelele ya watu nje. Knockout siku zote itafutwi. Ukitafuta knockout utapigwa wewe. Unachotakiwa ni kucheza ngumi tu. Sasa ile knockout ikipatikana itaingia yenyewe tu automatic.
Tumsapotini kijana wetu, tuacheni roho mbaya.
Kijana mwenzetu, rafiki yetu, ndugu yetu, kwa tunamwombea kila laheri na tunataka Argentina raundi ya pili tu ya tatu apigwe hata knockout akae. Azam TV tunashukuru sana kwa sababu ilikuwa ngumi kama hizi watu wanapata tabu mpaka waende sehemu sijui sehemu kwenye mabanda makubwa, lakini sasa hivi hata ukisimama tu uwanjani, ukisimama barabarani, basi unaona pambano.
Hayo ndio maoni ya wadau wa ngumi wa mkoa wa Tanga kuelekea pambano la Hassan Mwakinyo litakalopigwa Novemba 13. Kutoka hapa mkoani Tanga, mimi ni Mariam Shadafa, Azam Sports.
Kutoka Tanga kwa Mara Mshedafa, turejea tena Dar es Salaam tuangalie mauzo ya tiketi kuelekea pambano hilo la Hassan Mwakinyo na Jose Carlos Paz.
Kwa sasa hivi tunaendelea na mauzo ya tiketi. Unajua Watanzania mara nyingi wanapenda kununua dakika ya mwisho, lakini na wataarifu, hii event ni event ya kipekee. Nafasi sio nyingi kama zile zingine mlizozoea, na kwa mtu ambaye kweli mshabiki ni bora sasa hivi uende Nilipe au upitie Selcom kwenye points ambazo tulikuwa tumezitaja za Puma Station, Mikocheni, Masaki pamoja na Oysterbay pale ununue tiketi yako, au maduka ya Shoppers pamoja na maduka ya Shriji mitaa ya Oysterbay. Kwa hiyo kwa sasa hivi nadhani maandalizi mengi yanaendelea vizuri, ukumbi umeanza kutayarishwa tayari. Nadhani kesho nitakuwa na Azam TV pale pale tutakifanya show live nikiwa naongea na Goldberg, na siku ya Alhamisi pale Colosseum tutakuwa tuna kwanza upimwaji wa wachezaji kuhakikisha kwamba hawajatumia madawa ya kulevya. Cha pili kutakuwa kuna weigh ambao tutapima uzito kuhakikisha kwamba hamna anayepata penalty kutokana na kuzidi au kupungua uzito. Cha tatu tutakuwa tuna face off siku hiyo ambao tutakaribisha waandishi wa habari waje washuhudie. Lakini hapa katikati, kutokana na ushirikiano wetu tuliokuwa tunafanya na watu wa Colosseum, nadhani kesho kutakuwa kuna kitu special kwa ajili ya members. Mwakinyo atafanya mazoezi tunaita train and greet na wachache ambao ni members wa Colosseum ili wapate fursa kujua naye amejipanga vipi, na Azam watakuwepo nasi pale kushuhudia ili tukio na utalipeleka kwa wananchi vile vile. Tumuone Hassan ambaye ameingia leo asubuhi ana matarajio gani na yuko na hali gani. Ndio itakuwa siku ya kwanza tunamsikia akiongea nje ya ile press conference, tutakuwa tuko naye kambini tunamuona live vile vile.
Mwakinyo huyo pesa kidogo tu ameanza kumiliki mbwa mweusi. Bana, ngumi zinakwenda vizuri. Tukutane Next Door Arena Novemba 13 na Azam Sports 2 itakuwa hapo kwa ajili ya kuletea utamu wote. Kuelekea michuano ya CRDB Basketball Taifa Cup, uongozi wa timu ya mkoa wa Iringa imetamba kuleta ushindani na kuchukua ubingwa kutokana na maandalizi waliyoyafanya. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala.
Pascal Nsana ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Iringa. Amesema vijana wake wamekaa kambini kwa kipindi cha mwezi mmoja na timu yake itaweza kuleta ushindani katika michuano hiyo.
Timu imekuwa kambini kwa muda wa mwezi mzima, tumekuwa tunafanya mazoezi hapa. Timu zetu zote mbili za timu ya wanawake na wanaume zimejiandaa vizuri. Kwa hiyo niwape moyo tu Na niwaaminishe wakazi wa mkoa wa Iringa kwamba timu zao zitaenda kufanya vizuri katika mashindano kuanzia hiyo tarehe 11.
Michael Dule ni kocha wa timu ya Iringa, amesema mchezo wake wa kwanza watacheza na timu ya Temeke katika kundi B lenye timu 6 na tayari wametayarisha wachezaji wenye uzoefu pamoja na wachezaji watatu wanaochipukia kama walivyoelekezwa na shirikisho la mpira wa kikapu TBF.
Tuna kikosi kizuri, tunakiaminia. Wachezaji ambao wako very experienced watakuwepo kwenye timu. Kutakuwepo pia na wachezaji ambao sio experienced sana, kutokana na sheria ya TBF kwamba lazima tuwe na wachezaji angalau watatu ambao ni rookies au wachezaji kinda.
Michuano ya CRDB Basketball Taifa Cup inatarajia kufanyika katika kiwanja cha Chinangali jijini Dodoma kuanzia tarehe 12 na kumalizika Novemba 21. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Na taarifa ya kufikia tu kwamba michuano hiyo yote itakuwa mubashara ndani ya Azam TV. Tumefikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.